Ni tukio ambalo limetokea majira ya saa 7:30 usiku wa kuamkia leo. Jaribio la mitambo hii lilikuwa ni la mwisho baada ya kiwanda kufanya upanuzi, ambapo kiwanda kilitarajia kuanza msimu mpya wa uzalishaji hii leo.
Tukio hili ambalo bado tuko kwenye hatua za awali za uchunguzi, tuna jumla ya vifo 11 na majeruhi wawili.
Nilikuwepo hapa na mimi nilikuwa mmoja wapo wa kupata hii ajali. Nilikuwa mimi kwa sababu na mimi nilikuwa nao hapo. Mimi na mainjinia wangu wengine wawili, kwa hiyo tulikuwa watatu ambao tumetoka. Kwa hiyo nilikuja hapa nikakagua, nilipoona kwamba wanachelewa, kwa hiyo nikawa nimeenda kule kwenye boiler ile pale. Kwa sababu tunataka tutest ili tujihakikishie kwamba inatembea, ili kesho tuwape taarifa watu wakati mua tuanze kwa kusaga. Kwa hiyo nilipoenda pale nikakuta baa ziko 36 hazijafikia 45 kule. Kwa hiyo nikarudi sasa nikasema okay, kwa vile hapa wanaendelea wanasubiria, tunasubiria mpaka ipande ile ifike 45. Kwa hiyo nilipofika hapa nikasema niende huko, nikasema ngoja niende ofisini nikachukue maji. Kwa hiyo sikuingia hapa. Nilipoingia ofisini kuchukua maji, ile nafungua kabati nachukua maji nataka kunywa, ndo huku sasa inafanyaje? Inalipuka.
Siku 3 zimetolewa kwa ajili ya maombolezo huku mamlaka zikiendelea na uchunguzi zaidi.
Kampuni imetoa siku 3 za rambirambi za maombolezi. Kwa hiyo hiyo ni kuweza kuhakikisha tuwe pamoja na tuweze kushikamana na familia, na Mwenyezi Mungu atujaze nguvu na azijaze familia tuweze kuvuka katika hichi kipindi kigumu.
Kwa sasa hivi umeme utakuwa unajiendesha kwa umeme wa kiwanda kitakuwa kinajiendesha kwa umeme wa kawaida baada ya hizo siku 3. Tukisubiria huo mfumo wa mvuke upitiwe upya, au jamaa watoke Brazil, watoke India, kote walikotoka hawa wataalamu waje wakae wapitie upya, tuhakikishiwe kwamba sasa huu mfumo mpya wa ambao tulikuwa weka kuongeza umeme wa ziada uweze kuzalisha zaidi kupitia mvuke, uendelee kama ulivyoendelea tena.
Miili ya raia watatu waliofariki katika ajali hii tayari imesafirishwa kwenda jijini Dar es Salaam, huku majeruhi wakipelekwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tayari tumeshachukua jitihada za kuwasiliana na balozi zao hapa nchini, na niwashukuru pia kiwanda pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wameweza kufanya uratibu mzuri, na tayari mili ile imeshafika Dar es Salaam ili sasa iweze kusafirishwa kurejeshwa kwenye nchi zao.
Jambo hili lililotokea ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu na watu wamepoteza uhai, lakini baada ya hapo maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunataraji kwamba kiwanda hiki kitarudi kwenye shughuli zake kama kawaida ili kiendelee kutimiza wajibu wake. Sekta
Ndugu wa marehemu wamefika katika hospitali ya Mtibwa kukagua miili ya ndugu zao.
Tumeshautambua mwili wa marehemu tayari. Taratibu tulizopewa saizi wanapelekwa mochwari, ni gharama ya kampuni. Jeneza na santa ni gharama ya kampuni. Watakapomaliza mochwari kwa kesho, kampuni watatukabidhi mwili wa marehemu, tunaondoka nao.
Sambamba na hayo, serikali imesema itatoa taarifa kamili ya uchunguzi wa kitaalamu siku 3 baada ya tukio hili kutokea. Theresia Mwanga, Azam News, Morogoro.